Sasa sikiliza, wewe shoot moja kwa moja. Sawa? Si tuende hapo shoot moja kwa moja. Sawa eh? Shoot moja kwa moja. Shoot moja kwa moja. Tuenzetu. Sawa? Kipindi ni kile kile cha Mpaka Home ambacho kinakujia kila wiki majira ya usiku kuvamia majumbani kwa watu maarufu, mastaa wa miendo mbalimbali, muziki, filamu kadhalika. Leo tuko huku mitaa ya Kinondoni, nyumbani kwa msanii mmoja maarufu kwa jina la Duma. Jina lake ni Michael Daudi. Duma tumekuja kumvamia tujue yeye anaishije, ameoa, nyumbani pakoje. Tafadhali kuwa nasi. Mimi ni yule yule Brighton Masalu. Da, mtazamaji wa Global TV Online. Anyway, hatujui upande ni upi. Jamaa hivi twende tuone kama anaishi huko. Maana sasa alielekeza naye sijui ametuambia kitu gani. Wenzetu. Oya, taratibu mwanangu. Oya, taratibu, kuna maji hapa sijui kitu gani hivi. Da. Taratibu mwanangu. Taratibu kabisa yani kuna maji. Oya. Hamna kisehemu nyingine tena, tukani hapa moja kwa moja, sio? Tuenzetu mwanangu, endelee. Tuendelee. Endelee mwanangu. Sasa tujui kama ni nabisha. Sawa. Mtazamaji wa Global TV Online, tunajaribu kubahatisha maana hatujui kama chumba chenyewe ndio hiki, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeambiwa na wenyeji wa mazingira haya kwamba huyu msanii anaishi chumba hiki sehemu huku ya juu ya ghorofa hili. Sasa hatujui kama ni kweli. Tafadhali acha tugonge mlango tuone tutakuwaje, tutafunguliwaje, kama sio penyewe mimi hatujui. Kwa nasi.
Oi oi. Hey, vipo.
Yep. Odi wenyewe huko. Ah, bwana Duma vipi? Mambo safi kama ndugu yangu.
Inakuwaje bwana makamera? Poa, inakuwaje?
Safi mambo.
Poa.
Dai bwana, kwanza samahani sana si. Samahani kwa hapana, samahani kwa kuja bila kutaarifa si. Da. Bwana, tunazungumza na yeye interview ya kawaida sana ambayo ni ya mazungumzo ya kinyumbani. Tuna watu tunafika kwa majumbani kwa mastaa, tunafanya nao mazungumzo ambayo actually ni ya kawaida jinsi ambavyo wanaishi majumbani kwao usiku.
Sasa nashindwa kuelewa nini imekuwaje saizi usiku watu wanataka kupumzika kwa mambo yao.
Ndio mpango wetu, ndio mpango wangu huu mimi kufika majumbani mwa mastaa usiku, tunafanya mazungumzo ya kifamilia.
Kuja bunduki siku.
Asante sana, asante. Mtazamaji wa Global TV Online ameruhusu bila shari kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tafadhali fuatana nasi tuone jamaa anaishije. Kuna nini ndani kawa hatujui. Tafadhali karibu. Mzazi.
Poa poa, inakuwaje?
Safi za kwako wasi.
Ah, niko poa, inakuwaje? Maana mia inakuwa.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa. Wana Global TV Online mara nyingi wanapenda sana kujua maisha ya mastaa mbalimbali, wanaishije majumbani mwao nyakati za usiku kama hivi. Na ndio lengo langu zaidi mimi. No, hapana. Lengo langu mimi ni kufika majumbani. Yaani kama nilivyokueleza, lazima tufike majumbani usiku, tufanye mazungumzo ya kifamilia. So tukikutaarifu, sidhani kama unaweza kuturuhusu. Kwa hiyo ninachofanya mimi ni kuvamia tu hivi hivi na hivi. Mara tutafahamiana namna mbaya. Kama ngudhuru potelea mbali.
Okay, sawa.
Yes, karibu sana sasa.
Sawa, karibu, karibu.
Hapa ndo nyumbani kwako. Si naona uko peke yako nini uko unaishi na nani?
Mimi naishi peke yangu hapa, naishi peke yangu.
Hujaoa Duma?
Hapana, bado sijaoa, sijaoa. Wapenzi watazamaji wa Global TV Online. So inabidi niwe presenter na niwe mgeni pia. So hapa ndio home, hapa ndio coach Daudi Michael. Nyinyi mnafahamu kama Duma. Haya ndio mazingira nyumbani, naishi ghetto tu. Hapa ndio sitting room. Hapa ndio sehemu ambayo nafanya kazi zangu ndogo ndogo hapa na pale, kujibu email na vitu vingine na vitu vingine na kuandaa baadhi ya kazi zangu hapa. So na hapa ndipo kuna ratiba ya kuandaa mavazi ya shooting kwa huwa nakaa naandaa. Ingekuwa labda niwe na management, ilikuwa ni kazi ya management, lakini sina management, nafanya vitu vyangu mwenyewe. Na wengine huwa wanaona kwenye Duma na posti mitandaoni au wanatokea kwenye matukio amevaa suti, wakajua labda suti nazima. No, suti si azimi, ni za kwangu, naagiza kutoka nchi mbalimbali. Ya hizi hapa kuna zingine zimetoka Italy, zingine zimetoka China. Yani kitu ambacho na Na napenda kupendeza kwa siku zote niwe smart, na hata mtu anapoona kweli huyu ni star, unastahili kuwa star. Sio star tu unakuwa valuvalu au vagalu vagalu, siko hivyo. So niko hapa kwa ajili ya kuandaa mavazi ya project. Nataka nikashuti Huba. Baada ya hapo nataka nikashuti Nyota Kenya. So nipo katika kuandaa mavazi yote ambayo itakizi zote project mbili hizo ambazo naendelea nazo kwa sasa. So nisema karibuni sana. Kama inaonyesha hapa ofisini ndo hao mnadhani mmeona mazingira, nadhani mmeyaona ya kisela tu. Hatuna makuu sana, sio watu wa Kiswahili bwana, si unajua hatuna makuu sana, lakini pointi kwa ndio tunaishi, maisha yanaendelea bwana. Unafunga mlango mbwa asiingie. Umeelewa bwana? Kondo hivyo. So sina maneno mengi sana, niseme nawashukuru. Karibuni sana. Njoo muone pa hata virabaraba, vikobazi kobazi hivi, vimoka moka vinapoishi. Chini hapo nini, umerudi umechoka, umeelewa eh? Unakuwa umerudi umechoka, maviatu hapo chini hayo nadhani umeyaona. Kwa umerudi umechoka, hujui upange vitu gani. Mpaka kinda dawa kazi huwa anakuja kila mwisho wa wiki, anakuja anafanya usafi na vitu vingine na vitu vingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo nadhani vitu vingine mmejionea wenyewe. Mimi sina maneno mengi sana. Niseme karibuni sana watu wa Global TV na izani mashabiki wangu na mashabiki wa Global TV Online. Mmeenjoy vya kutosha na wapenda sana. Kama una maswali, ruksa.
Mimi tena huwa sikosi maswali, huwa sikosi maswali. Kwa hiyo bwana Duma, kwanza unaweza kunitajia filamu mbili tatu ambazo uwakumbushe watazamaji wa Global TV Online ambazo umeweza kuigiza ili tuweze kupata kumbukumbu njema zaidi.
Ya filamu ambayo inafanya vizuri sokoni kwa sasa ni Mchongo Sio. Kuna filamu Utachuntama, ila Mchongo Sio ni filamu ambayo nimedirect, nimeproduce na nimeandika story vile, script imeandika Geoffrey Kanut. Ila Chuntama ni filamu ambayo nimefanya director mkongwe ambaye anaitwa Musa Banzi, ila nimeigiza na mastaa wakubwa akina Chuchu Ansi, Mzee Shimkambi, Mama Kawele na Barafu pia. Na kabla hapo kuna filamu ambayo imeniingiza mpaka kwenye tuzo ya EATV Awards ambayo inaitwa Mfadhili Wangu, ni produce mwenyewe na direct pia, na inafanya vizuri vile vile sokoni kwa sababu ndio movie ya kwanza Mzee Majuto kucheza shoga. Je, kucheza shoga toka ameanza kuigiza. Lakini ukipata hiyo filamu utaona kabisa kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo na vile vile na series ambazo nafanya, watu wengi wanafahamu kupitia Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi imetrend East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Napata maoni mengi sana. Pamoja East Africa imefanya toka mwaka 2013, lakini mpaka leo mwaka wa 4 still bado ipo masikioni mwa watu na inafanya vizuri. Na this time nafanya Huba DSTV, Maisha Magic Bongo na Luka. Nafanya Nyota na shutia Kenya na Tanzania ambayo inaitwa Nyota, inaonyeshwa Azam TV Channel 2. Kwa hiyo nipo bado na project za watu tofauti tofauti. Napokea project za watu wengine. Tutafanya kazi na Duma waje, tunakaa tunaongea. Mimi sina management babu. Mtu wa Kiswahili, nafanya kazi Kiswahili na maisha yaendelea mjini. Yeah.
Watazamaji wa kipindi hiki cha Mpaka Home wangependa kujua Duma ni mwenyeji wa wapi kiasili, mzaliwa wa wapi, na pengine ni Dar es Salaam ameingia lini? Kama kazaliwa Dar es Salaam pia tujue.
Okay, Duma mama yangu ni Msukuma, baba yangu ni Mchaga wa Kibosho. Ila nimezaliwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe mwaka 1984 mwezi wa 9 tarehe 30. Lakini baada ya kuzaliwa, baada ya miezi 6 niliishi huko, mamangu akaanza kuishi Dar es Salaam. Kwa napata akili nikiwa naishi Dar es Salaam. Yep.
Na mpaka sasa hivi tumeona kwamba huna mke, haujaoa, lakini japo umri umekwenda. Vipi kuhusu watoto? Una mtoto? Kama huna, una mpango kupata mtoto lini? Yeah.
Yeah, mi na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Maria na wa pili kwa sasa na mwaka mmoja anaitwa Bresha. Kwa hiyo ni baba watoto wawili, ila bahati nzuri au mbaya nimezaa na wanawake wawili tofauti. Yeah.
Bwana, hizo ni fujo za ujanani, sio?
No, inatokea tu, sio janani, inatokea katika maisha, wazijua kwa sababu upangilii wewe. Yaani pangilio, na siwezi kukataa mtoto kwa sababu mtu sijaoana naye nikatae mtoto, siwezi kukataa damu yangu. Yeah.
Na kwa sasa hivi wanaishi wapi? Maana hatujaona mtoto yote akitupokea, hatujaona chochote, labda ya wanaishi wapi?
Yeah, Mama Maria anaishi Mwanza na Mama Bresha anaishi Dar es Salaam Mbezi Beach, ila kwa sasa wapo mkoani.
Okay, na anafanya usafi nyumbani hapa, mavazi tumeona kama hivi.
Kuna wadada wawili wapo ambao kila mwisho wa wiki wanakuja wanafanya usafi hapa. Ya, wanapanga nguo, ndo kazi yao, ambao wanachukua mshahara wao kila mwezi.
Safari yako ya sanaa ya uigizaji ilianzia wapi na ilikuwaje? Kifupi sana.
Ya kwanza kabla kuwa msanii nilikuwa dereva taxi pale njia panda Mabibo, nyinyi mnafahamu kama Big Brother. Mwaka 2007 niliingia rasmi kwenye uigizaji. Nikaanza kujifunza kwa muda wa miezi 9. Lakini bahati mbaya nzuri mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifundisha akasema mimi siwezi kuwa star, sijui kuigiza, sijui chochote. Lakini ndoto yangu ikishia hapo, niliendelea na filamu yangu ya kwanza kufanya mwenyewe kuproduce ni mwaka 2008 mwezi wa 12 tarehe 21 nimeanza kushoot. Filamu yangu ya kwanza alikuwa star ni Yusuf Mlela, alicheza sini 2. Yeah. Kwa baada ya hapo nikaenda mambo mengine. Yeah.
Ukiwa nyumbani unafanya vitu gani? Labda siku ambazo hujatoka kwenye kikazi, hapa nyumbani unafanyaje? Labda weekend days, nini unafanya kitu gani ambacho pengine, kwa sababu unajua maisha ya bachelor mimi najua mara nyingi unakuwa busy na kitu gani hapa nyumbani?
Mimi cha kwanza mazoezini lazima asubuhi niende gym mzee. Nikapasha gym, nikitoka hapo nikirudi nyumbani lazima nipumzishe mwili wangu. Baada ya hapo ratiba ndo zinaendelea. Kama sina issue nakaa home na check movie na angalia vipindi tofauti tofauti, kutoa marafiki, kubadilishana mawazo na kujua yeah, mambo yangu ya kazi naendaje.
Wazazi wako wapi? Wako pamoja ama wazazi wako wapi kwa sasa?
Yeah, mama yangu alifariki mwaka 2014 mwezi wa 3. Tumemzikia Mabibo kule maeneo ya Mburahati, kwetu ni Mabibo.
So sad, so sad.
Na mzazi wangu anaishi Mabibo. Yeah.
Baba si.
Yeah, baba. Yeah, sasa yeah.
Yeah, sasa kwa lini?
Na kuoa mipango ya Mwenyezi Mungu kusema kweli, kwa sababu swala kuoa bwana ni wito. Unajua lazima Mungu akuite.
Na kwa nini watu wengi mastaa hampendi kuoa? Maana sasa ni umri huu umekwenda. Maana unajua mtu uleta mwaka 1984 mpaka sasa hivi, maana ni kwamba umri umekwenda sana. Sasa swala la kuoa linapa shida au umezoea hizi ingia usiku mpopo, kwa hiyo swala la ndoa ni shida kidogo.
Yeah, hamna, unajua hivi vitu vinafanyika na wanadamu wa aina tofauti tofauti. Ila unapokuwa star ndio watu wengi wanakutolea macho. Kwa hiyo swala kuoa mimi kwangu ni kama wito, na sisemi lini nitaoa au sitooa. Itapotokea tutatangazia, mtajua. Yeah.
Unapenda sana kula chakula cha namna gani? Unapenda kula vitu gani kwa upande wa chakula? Menu ikoje? Unapenda, unajua vyakula vyote ni vinavyolinga, lakini chakula ambacho yani humwambia, yani Duma mwambie kitu.
Yeah, mi wali, samaki ziungo na nazi kidogo, nyanya chungu, bamia, pilipili kidogo. Mimi mtu wa Kiswahili. Bilinganya siku hizi ndo sizioni bilinganya, naonaga tu kwa Wahindi kwa Posta, lakini Kiswahili huko hamna. Bilinganya napenda vitu vya Kiswahili. Kama mchana ugali napenda nipate ugali, samaki wa kukaanga, kachumbari kidogo, pilipili pale, vichandu chachandu, vimate vikujaje, unajua vimate vikutoke vile yani vile vitu vya Kiswahili.
Nataka nijue mara ya mwisho kupigana ilikuwa ni lini? Maana sasa bodi lako hili wakati mwingine labda tunaweza kadhaa wewe mkorofi sana na pengine inawezekana. Nataka kuniambia mara ya mwisho kupigana ngumi ilikuwa ni lini na ilikuwaje?
Ya kwanza nikwambie tu ile body la mapenzi sio mwili wa kupigania pigania ovyo. Ya kwa mtu wa kupigana ungekutana na makovu kibao mzee. Haya mambo ya kupigana nishachaga zamani. Lakini mara mwisho kupigana sijapigana, nilimpige mtu. Walikuwa wameiba simu, unajua mimi mtu wa Kiswahili nakaa Uswahilini. Tulikuwa tumekaa na washikaji, wezi wakimbilia upande wetu, so vijana wadogo sana. Na walimuibia mama mtu mzima. Kwa mimi binafsi kama kioo cha jamii au kama raia sikuweza kuvumilia ile swala. Ya, kwa kukimbia tukawadhibiti, tuliwapiga. Ya, mimi miongoni ambao nimewapiga, watu ambao nimewapiga.
Maisha ya ustaa vipi? Usumbufu kutoka kwa dada zetu, nini unajua wakiona mstaa wa filamu. Kwa hiyo usumbufu, nataka nijue usumbufu unakuaje, simu bana inakuaje, yani hata mitaani katika matembezi yenu mbalimbali mitaani kule, wadada hawasumbui, na kama wanasumbua unakabiliana nao vipi ili kuepuka kuwa na msururu mrefu sana wa mambo wa wasichana?
Ya, unajua wengine ni mashabiki zetu. So mtu anapokusumbua huwezi kumjibu vibaya. Unajua, na hiyo ni kawaida star yote duniani. Wengine wanakupenda, wengine wanakusumbua, wanakupenda kama mapenzi, wengine wanakupenda kawaida, mwingine anataka mkae hata mpate dinner fanya nini, lakini sio yote ambayo utaweza kuyafanya. Lakini hawa wale watu wanahitaji kupata kauli nzuri kutoka kwako ili waweze kuridhia, kuridhika. So at the end of the day, wewe ni star, utabaki kuwa star, anatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi au uwe na majibu mazuri ili star wako endelee, isibaki kuwa unajibu watu vibaya, kuwatukana au nini. So kwa nini wafuate watu wengine? Kwa umefuatwa wewe kwa sababu ni star. Umeelewa vizuri? Kwa unapokuwa star unatakiwa uwe na hekima vile vile. Hekima ni kitu cha
Tukitaka tuweke tuwapange kwenye mstari, yani kwenye foleni, mademu ambao umeshawahi kudate nao kwa haraka haraka sana, yani katika maisha ya ustaa. Mimi sitaki nijue maisha yako ya kule nyuma kabla ya ustaa. I don't want to know. Labda Kwa mahojiano mengine sio Mpaka Home hapa. Tukiwapanga kwenye msururu kama hapa Kinondoni mpaka wapi? Kariakoo, Posta.
Mimi sina wasichana wengi na ndio maana unakuta sina skendo. Kwa skendo ushasikia na wasichana kibao. Yeah, sina wasichana wengi, ni wasichana watatu.
Okay. Na nimeangaza hapa sijaona jiko. Unapika kwa hiyo unapika au unakula kwa mantilie?
Jiko si kule alipiga kamera nini nani bwana Madebe ama ni Madebe si ndio kata fitina. Mimi sikutaka kuonyesha jiko, onyesha jiko angalau zilivyozalilika kule.
Kwa hiyo unapika mwenyewe unafanyaje?
Yeah, mimi kupika sijui kusema kweli ndio kitu ambacho hata mamangu ashataka kunifundisha nikapuuzia, lakini sasa hivi naona inavyonitesa. Kupika sijui, mimi nakanga mayai, sausage basi. Kupika sijui kabisa, yani
Ukitaka kula chakula tofauti na hivyo una.
kuna watu wanajua kupika, ya unamwambia unatoa order na anakupikia kile unachokitaka ila kwa gharama kubwa. Yeah. Hivyo.
Okay, na sasa labda nataka kuambia watazamaji wetu kitu kimoja ambacho nadhani kitakuwa ni cha muhimu sana. Ikitokea sasa kwamba mpenzi uliye sasa hivi akasema bana mimi lazima unioe, yani sasa hivi mimi kwa kweli niko tayari unioe, kama vipi mimi nawe tunaachana. Unachagua lipi? Unachagua kuoa au unachagua kupiga chini ili maisha ya usala yaendelee?
Yeah, kwa sababu kama mtu kabla kuwa mpenzi wangu lazima afuate sheria na taratibu zangu. Ndio maana huwezi kukuta Duma na maskendo, ana uchafu uchafu na nini, lakini still Duma anaendelea kufanya kazi na watu wanaona kazi zake. So mpaka mwana huyu nimekuwa naye msichana, it means afuate taratibu zangu. Yeah.
Ni mademu wangapi wa Bongo Movie ambao ushawahi date nao? Yaani waigizaji wa filamu wawe mastaa wasiokuwa na majina makubwa ambao wewe kama wewe umeshawahi kuchangia nao mashuka.
Yeah, mimi sijakuletea tena star yoyote. Hata siku moja wenyewe wanajua. Wasichana wote ambao wapo kwenye star ni washikaji zangu, madada zangu, basi mimi naita hivyo. Na waheshimu na waniheshimu. Pia nashukuru kwa hilo. Wasichana wote kwenye movie wanaheshimu, waniheshimu, wananipenda, mimi nawapenda sana. Na tunafanya kazi vizuri. Wote wakutana na mimi au akisikia nataka kufanya kazi na Duma, yeye anasikia happy kwa sababu hana uchafu wowote. Ajipenda, mstaarabu, ana mauchafu ya ajabu ajabu, kwa sababu ukitaka wasichana kumaliza huwezi kuwamaliza. Yeah, kwa sababu star unaendelea na wanawake wanaongezeka, utawamaliza. Yeah.
Ni Michael Daudi maarufu kwa jina la Duma au Daudi Michael. Leo tuko naye nyumbani kwake hapa. Mwendo ni ule ule sisi wana Mpaka Home, kuvamia, kufika majumbani usiku bila taarifa.
Kupigwa siku. Siku utakuja kupigwa.
Haiwezekani. Mimi ni yule yule Brighton Masalu, kuwa nami.
Unafungua
Yep. Nataka pia nijue sasa kwa la, lakini pia hata nadhani hata watazamaji wangu wanataka waelewe kitu kimoja. Duma, nataka kuniambia siku ambayo ulifurahi sana maishani mwako. Ilikuwa ni lini na ilikuwa tukio gani ambalo nafikiri lilikufurahisha sana, lakini pia uniambie tukio ambalo hutalisahau lilikuhuzunisha sana ambalo hata ukikumbuka sasa hivi you become sad. Yeah.
Ni kabla ya kuwa msanii au ndani kuingia msanii?
Popote pale. Swali hilo sasa ni kabla ya kuwa superstar, kabla ya kuanza kusoma ya uigizaji, yani katika maisha ya ujumla kama Michael Daudi.
Hata nje ya uigizaji. Ya katika maisha yangu nilikuwa dereva taxi kama nilivyokuanza kuambia. Mwaka 2004 niliibiwa gari. Na nilikuwa bunduki karibu tatu kichwani, nikaibiwa gari. Ila nisikuwa mbishi, wakachukua gari kwa sababu ningetoa ubishi wangenipiga hizo bunduki, wangenipiga risasi. Lakini nikawa na kesi mahakama ya Kinondoni. Ile kesi ilinikondesha. Hata juzi nilitumia picha na mamangu mdogo, alinitumia ile picha, nakumbuka ID. Nilikuwa nimekonda sana, ilinipa stress sana ile kesi, iliendeshwa miaka miwili. Kwa sababu yule mshikaji ambaye alinipa gari hana noma, alilipa na bima, lakini kesi ikawa mahakamani kwa sababu kisheria ukiibiwa gari kama si ya kwako, wewe ndio mshtakiwa nambari 1. Kwa hiyo ile kesi, siku naenda kumaliza kesi naambiwa sina kesi. Yaani kesi yangu imeisha pale mahakama Kinondoni. Ile furaha siku ile sijawahi kupata katika maisha yangu. Sikuamini kwa sababu akili yangu kwanza siku naenda jela na kutumikia jela. Kwa sababu nilipeka mpaka Keko, nikatolewa dhamana, sasa kwa naendesha kesi. Na katika maisha yangu sina experience na kesi. Umeelewa vizuri? Kiumri bado nilikuwa sio mtu mkubwa kiivo, umeelewa vizuri ya. Kwa hiyo end of the day siku ambayo kesi imeisha, si sawa. Nilikuwa na furaha sana. Sana sana. Yaani najisikia kama nilikuwa imefungwa sasa niko huru. Kwa hiyo furaha sikuitegemea. Sikutegemea no. Na vitu ambavyo vingine vifanya niache kuendesha taxi, yani hivyo magari kuibiwa kipindi kile, boda boda zijaje ujue.
Bajaji hakuna, taxi ndio zinaibiwa sana. Kila mwezi wa 12 watu waibie taxi waanze kula bata. Yes, gari zinaibiwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa stress na nikuja kufurahi sana siku ambayo kesi imeisha. Nadhani picha niliandika mpaka tarehe ya kesi ambayo imeisha.
Nataka nijue kitu ambacho kinakupatia furaha nje ya kazi. Sasa kwa labda unapotaka kujipa, I mean, wanasema kuhuisha akili. Kwa Kiingereza wanasema relax. Unakuwa pamoja gani?
Mimi sinywi pombe.
Haiwezekani.
Sinywi pombe, sivuti bangi, situmii chochote. Wewe sasa nazidi kuwa handsome boy lakini mtu mzima na miaka 70, 32 na 33. Na kuna vijana wadogo tu wengine si wasanii, lakini unaona kijana mdogo ameshazeeka, sura haina nuru, halali. Nala vizuri, naamka vizuri, nafanya mazoezi, nakula vizuri. So najipenda sana. Point na kurelax, nachopenda kucheki movie mzee. Napenda movie. Napenda nitulie kama hivi, niwe kimya, nicheki movie, soundtrack nisikie, sauti mtu akiongea nisikie hadi ambience ya yaani napenda ile feelings ya. Napenda sana kuangalia movie sana. Napenda kujifunza, yani napenda kutulia, yani na mood nicheki movie na washikaji.
Disco nini muziki?
Hiyo sio style yangu. Disco mimi sio style yangu. Mimi muziki napenda kusikia kwenye gari tu. Niimbe, nipige kelele, nikiwa nimepandisha vioo kwenye gari naimba we, napiga kelele. Hiyo miongoni mwa style zangu. Au nyimbo nikipenda mwezi mzima naweza kusikiliza wiki tatu. Yaani hata kama mshikaji wangu nitakuforce uipende. Yaani mimi nikiipenda kwenye simu yangu muda wote ni nyimbo hiyo hiyo, sibadilishi wiki tatu au wiki mbili. Yaani usiombe nyimbo yako mimi niipende. Yeah.
Kwa wasanii wa Bongo Flava hapa nyumbani, nani unamkubali zaidi?
Mimi sina msanii namkubali. Napenda wote kwa sababu mimi siwapendi wasanii. Napenda sanaa, kazi za sanaa. Mfano, mimi siwapendi wanamuziki, ila napenda muziki. Niko tofauti na watu wengine nadhani. Mimi sipendi wanamuziki, napenda muziki. Hata wewe leo ukija na ngoma yako kali, nitaisikiliza. Nikiwa nzuri, naisikiliza hata mwezi mzima, hata wiki tatu. Mimi sasa sufuri nikatoa hata kama mbovu ni afanye nini nikubali, mimi sipo hivyo. Muziki mzuri nitausupport, muziki mbaya na weka pembeni. Kwangu mimi binafsi. Yeah, si mzungumzi mtu.
Stress na maumivu ya mapenzi unakabiliana nayo vipi? Kwanza nataka nijue, ulishawahi kuumizwa na mapenzi kabisa, yani ukawa hoi bin taba ni kihisia, yani demu mzimikia ile noma noma, alafu demu mwenyewe akasema kama vile vipi anazingua hivi, yani hali ilikuwaje?
Unajua unapokuwa unaona wenzako wanaumia, wewe unakuwa unajifunza. So ninamshukuru Mwenyezi Mungu yaje kutokea kwangu na hata nipo tofauti na mwingine. Hata msichana nikiachana naye atabaki kuwa mshikaji wangu, rafiki yangu, kwa sababu nipo mkweli sana. Hata ninapoachana mtu bwana tunaachana. Au kabla tunapoanza mahusiano, mimi sikitaki hiki na hiki na hiki. Ukikifanya utakuwa umetoka na reli yangu, yaani utakuwa umetoka na himaya yangu. Kwa kifanya hamna haja kuulizana au kuumizana au kuumiza kichwa. Amefanya maana anataka kutoka. Naambia mwanangu, unakumbuka nilikwambia nini? Kwa hiyo mimi natia tiki biashara mimi na kwa amani. Mendelee kuwa washikaji kama kawaida. Yaani hivyo. So pointi lazima ukae mguu nje mguu ndani. Mimi mahusiano ambayo naheshimu sana ya mtu ambaye nimemzalisha, ambaye tupo kwenye mahusiano. Kwa mfano sema Brescia, yule anasema da, yupo na mwanangu mdogo, labda atakuchukua mtu mwingine, itaniumiza kichwa, si ndio? Lakini yeye akiona fine, sawa, lakini mwisho wa siku mimi nitabaki kuwa kama baba na yule mtoto. Yaani mapenzi kwangu sio sehemu ambayo nasema itanifelisha, kwa sababu mwisho wa siku ukiendekeza mapenzi utafeli kwenye kazi zangu. Na nilikuwa naendekeza mapenzi nisingefika hapa nilipofika.
Unajua watazamaji wangu mimi najua hapa maswali yao ambayo wanajiuliza, hapa ni nyumbani kwake kapanga inakuwaje? Mimi najua watazamaji wangu hawa, naelewa. Hebu ambie fresh.
Bwana, sikilizeni watu watazamaji wa Global TV Online. Mimi nimepanga, sina nyumba, sina kiwanja, sina chochote, hela benki sina. Kama kuna mchongo tupeane, mimi nipige hela. Uongo Madebe mwanangu. Mwenyewe anajua. Kwa hivyo.
Nyuma ya kamera kuna mtu mzima anaitwa Amani Madebe. Huyu ndiye kiongozi wangu. Mimi naitwa Brighton Masalu yule yule. Tunamalizia malizia maswali ya kawaida ya nyumbani ya kifamilia tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Na una sijaona kabati la vinywaji ndani inakuwaje? Vinywaji sio pombe peke yake.
Yeah, mimi sinywi pombe wala sipendi vinywaji vyovyote zaidi ya excuse, matunda. Ukosi tikiti maji kwenye friji yangu. Yeah, yani tikiti maji napenda, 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 napenda. Yaani unasoma vipande vipande, lazima uvione vipande pale pembeni jikoni. Yaani nikitoka gym, nikitoka kuoga, nimekata kipande, nimekula, napenda tikiti maji vibaya mno. Yeah.
Baadaye utanipatia mimi nipige pige kidogo kabla sijaondoka.
Ah, hapo kuna bajeti sasa.
Bwana Duma, Ghetto ni na ghetto iko vizuri kabisa. Lina toa kila ishara kwamba kuna anaishi mtu mpambanaji. Nataka uniambie filamu ambayo ilikupatia mchongo mrefu wa mpunga, yani ilikupatia bonge la dili kwa jikuta umepiga pesa ndefu sana katika filamu zote ambazo umekwisha ziigiza.
Ya filamu ambayo nimepatia at least pesa nzuri niliuza ni milioni 12 at least, yani bado sijaridhika, lakini katika filamu zangu za project nimefanya ni milioni 12 nimeuza. Movie inaitwa Mfadhili Wangu, imeuza na kampuni ambayo inatambulika ya Wahindi. Na dili kubwa ambayo hiyo dili ndio kubwa, yani kusema ni Siri ya Mtungi. Siri ya Mtungi kusema kwa tumelipa vizuri, na hata umeona. Unajua ukilipwa vizuri hata uigizaji wako unaigiza ukiwa umerelax. Huwezi kuigiza ukiwa na stress.
Uliingia mpunga wa kiasi gani kwenye Siri ya Mtungi?
Mwingi siwezi kusema. Nimelipa kwa dola. Yeah, kwa hela nzuri. Yani hela nzuri, yani siwezi sije kulipwa na watu wengine. Siri ya Mtungi amenipa vizuri.
Kwa sasa hivi unafanya tamthilia na watu wa Kenya, kitu kama hicho. Na ulipataje deal hili la kwenda Kenya? Kwa sababu mastaa Bongo ni wengi sasa. Lakini sasa mpaka nafikiri kuna namna ambayo sasa deal hili lilikujia. Unaweza kutuelezea mchongo ulivyoingia, ikawaje na nini na nini?
Unajua ukimwangalia kwanza Duma ni msanii ambaye ana muonekano tofauti kushinda msanii mwingine yeyote Tanzania nzima. Hata uigizaji wa Duma uko tofauti na wasanii wengine Tanzania nzima. Unajua kuna wengine wanaigiza wakiwa wanapania sana, mtu unaona kwa sababu anapania. Mimi naigiza tu, hata unapoongea unaona si fake. Umeelewa vizuri? So dunia ilipo watu watakuangalia mtu gani ambaye atafiti kwenye story. So ikija casting ambayo inamhitaji Duma Tanzania nzima, wewe huwezi kuipata hata siku moja, utapata Duma. Ikija casting nataka mtu fulani, kuna hao watu wengine wapo wengi wanafanana fanana, uigizaji wao, uvaaji wao, kila kitu. Mimi kuanzia kuvaa, kuigiza, muonekano, sifanani na msanii yeyote Tanzania. So ikija project inamhitaji Duma, inamhitaji Duma, moja kwa moja nitafuatwa mimi. Mfano hai ilikuja project hapa, bahati mbaya au nzuri haijaendelea, tumefanya mimi na Jokate. Walikuja wa China wamefika mpaka nyumbani kwangu hapa. Walikuja wasema yes, tunahitaji mtu kama huyu kuna story yetu. Na deal nikaipata, tukafanya mimi na Jokate. Bahati mbaya au nzuri tufanye project episode moja tu. Baada ya hapo China wamesafiri, wasema tarudi. Hatujui mpaka leo kike mtu alikula mpunga wake, maisha yakaendelea. So pointi kutengeneza mazingira yanaanziwa na we mwenyewe. Umejitengeneza vipi muonekano wako? Unakuja na sanaa ipi? Sanaa ni ya ushindani, wasanii wako wengi sana. Je, una kitu gani unique ambacho watu watakisema hata akipita nje kisasa utasema huyu ni Duma? Umeelewa vizuri? So kitu ambacho kinanipa deal kwa cha kwanza muonekano, cha pili uigizaji, cha tatu natambua nini ninachokifanya, cha nne respect. Hata nyinyi mlivyonipigia simu niliheshimu, ndio maana nimekuja mpaka nyumbani kwangu.
Wawezeshaji wakubwa wa kipindi hiki ni magazeti ya Uwazi na Amani, miongoni mwa magazeti ambayo yanazalishwa na kampuni ya Global Publishers. Hayo ndio yamesimama nyuma kabisa ya kipindi hiki, na nataka nipatie Duma sasa nafasi ya mwisho kuzungumza na mashabiki zake, lakini usisahau kusoma gazeti la Amani kila siku ya Alhamisi na gazeti la Uwazi kila siku ya Jumanne kujipatia habari mbalimbali za mastaa kwa upande wa Amani, kama habari za kijamii, matukio mbalimbali kwa upande wa gazeti la Uwazi ambalo kila siku ya Jumanne linakuwa liko mtaani, limesheheni kila habari mbalimbali, hadithi mbalimbali na vitu vingine mbalimbali. Duma, nataka kuongea na wapenzi wa filamu zako, mashabiki zako ambao nadhani sasa wanatamani kusikia neno la mwisho ukizungumza nao kwa maana ya kipindi hiki. Yes, karibu.
Yeah, mimi niwaambie tu mashabiki zangu nawapenda sana, nawaheshimu sana, napambana kila siku kufanya vitu vizuri kwa ajili yenu, na nyinyi ndio mmenifikisha mimi hapa. Bila nyinyi mimi singefika hapa, na imani kama mliweza kunifikisha hapa, mna uwezo kunifikisha juu zaidi. Nawapenda sana, asanteni. Love you all.
Ubora wa picha, ubora wa video na mng'aro wa picha zetu. Nyuma kuna mtu mzima anaitwa Amani Madebe. Huyu ndiye yuko nyuma kabisa mwa kipindi hiki chote mpaka kinaruka hewani na kukufikia mtazamaji wa Global TV Online. Mimi sina la ziada hadi wiki ijayo. Naitwa Brighton Masalu, yule yule mwenzenu. Mimi na wewe tutafika tu. Karibu.